Shemeji, nimekumisi.
Eh?
Uko poa?
Niko poa tu. Sijui wewe.
Ni jambo. Nywele zako nzuri.
Asante. Asante shemeji.
Niambie shemeji yangu.
Ah, mimi niko poa.
Kwa hiyo shemeji.
Mm. Ngoja bwana. Shemeji, hebu sogea huko.
Kwa nini uko busy sana?
Hmm? Malizia muhimu tu.
Chacha.
Hmm? Hello. Ndo kama hivyo ninavyokuambia mama. Ya. Hamna kitu kitakuwa sawa. Mambo madogo madogo haya bwana. Si unajua mimi nafahamu muda mwingine mambo yanakuwa ni mengi lakini sasa no haya. Mama bwana. Unanichekesha kweli. Kweli tena.
Kwa hiyo mkija kwa marafiki zangu huku kuna nini alafu
Sasa mimi sitaongea na mama.
alo mama, shikamoo. Ah, samahani. Si unajua kila mtu analinda cha kwake mama. Kidogo tu ya kulinda. Una bahati.
Hello mama. Hamna bwana, wewe naye utani unakuwa mwingi na huyu sio unajua sio mke wangu. Hamna shida mama, ndani. Basi nitakurudia. Haya, haya asante. Haya, salamu zimefika. Salimia. Haya mama. Haya, nitamwambia hamna shida. Sasa wewe mambo gani? Mimi nimekuacha kule na rafiki yako.
Tayari. Yaani mimi nimekuleta kwa rafiki yangu huku tuje tumsalimie. Badala ya kukaa kule ndani unakuja sasa ungeniaga tu.
Sasa mimi ningeongea naye, yaani mimi mama ningeongea naye vipi pale naye?
Ungeniaga.
Okay, sawa vipi?
Natoka.
Ndio tunarudi tena huko au?
Nishamaliza mimi kazi zangu nishazipiga. Sasa sijashangaa umeniacha mwenyewe humo ndani.
Ah, basi mama usikasirike basi.
Huyu anajifanya hamna message ya mwanamke, hamna chochote.
Kwamba wewe mwema sana. Atongoze huyu kweli au ana sehemu nyingine tu huko. Takushiba tu. Baby. Wewe. Wewe. Baby. Ni nini? Una shida gani? Huwezi kulala chumbani unakuja kulala hapa. Kwani una shida gani?
Nimechoka.
Ah, twende chumbani, twende chumbani. Amka twende chumbani. Yaani wewe, balaa usiku.
Ino yasijua atakuwa nyumbani kwake wewe. Subiri. Alo. Wewe mpaka saizi uko wapi lakini? Unajua na mambo ya ajabu? Uko kwa wanawake zako, si ndio? Okay, hamna shida. Leo utalala huko huko. Uko mlangoni. Nimesema hivi, sikufungulii mlango. Na tena ngoja. Huyo ni juu huyo. Pumbavu kabisa. Nani?
Mimi mke wangu.
Nasema leo utalala hapo hapo nje.
Mke wangu tafadhali fungua mlango.
Utalala hapo hapo nje. Au urudi kwa wanawake zako huko.
Nani kakwambia mimi na wanawake wengine zaidi ya kwako mke wangu?
Ungerudi nyumbani saa hizi wewe? Ungekuwa kweli una mimi tu, ungerudi saa hizi nyumbani? Lala huko nje.
Naomba nifungulie mke wangu basi.
Nimesema sifungui, sifungui.
Jojo. Mke wangu, naomba nifungulie.
Hivi unielewe? Sifungui. Sifungui mlango leo. Utalala hapo hapo nje. Au rudi huko ulipotoka.
Unajua kabisa mke wangu ni mwanamke mmoja tu na kila siku nakwambia, yaani wewe ndio mwanamke wangu, lakini sina mwanamke mwingine. Mimi nirudi niende wapi? Nimechoka sasa hizi.
Babu we, kelele, kelele, nimechoka na kelele zako kila siku. Uonyeshi matendo hayo unaniambia na mdomo wako.
Baby, fungua basi. Baby. Hello.
Watu wengine sijui wakoje, kuharibiana siku tu. Kaa hapo nje.
Nifungulie baby.
Hivi unielewe? Sikufungulii. Baki hapo hapo nje. Au rudi ulipotoka.
Malaika, nakupenda malaika. Malaika, nakupenda malaika.
Alafu unajua ni wewe unanikwazaga, yani mimi sipendi.
Nami nifanyeje?
Sasa ulikuwa wapi? Ulikuwa wapi?
Kijana mwenzio, nashindwa na mali sina we, ningekuoa malaika. Nimepata vimali sababu yako we.
Bwana wewe, bwana, bwana baby. Ah, mimi sipendi.
Jojo wangu huyo, njoo basi mami.
Na urudie tena uone. Mimi sipendi hiyo tabia yako.
Tena.
Ah, asante wewe.
Sitaki urudie tena.
Kidege ukuwaza kidege.
Wewe
Ah, mke wangu wewe.
unanipaga pressure yenyewe, unanitia hasira, ushaharibu kwenye siku yangu.
Ah. Amna mke wangu basi tena.
Ah,
Vipi kwanza chakula kiko tayari mama?
kipo tayari, mimi nimepika saa nyingi.
Sina hasira basi. Malaika.
Ushani.
Ndio ndio.
Yaani nasema hivi, mimi leo sijui utanipa nini leo leo.
Hebu kaa kwanza basi. Okay. Basi, au
Sitaki,
Mm.
ndio semaje? Wewe uko wapi?
Malaika, nakupenda malaika.
Unipendi wapi?
Jamani.
Unipendi.
Sasa nataka nikwambie jo jo. Sauti imenikwama, sauti imeisha kwa ajili ya kupiga kelele hapo nje ya mlango.
Sisi wewe umetaka mwenyewe. Umetaka.
Sirudi tena. Sichezi tena. Si unajua kazi yangu.
Bosi ongea na wewe.
Muda mwingine yani unakuta biashara inakuwa haiendi kama tunavyopanga. Mungu.
Unawaza waza.
Baada siwazi baby, siwazi.
Ah,
Lakini
tayari. Alafu ukishakula
ah, sasa nikampishi kwanza afu ndo nije mimi.
sawa. Ah, bwana wewe, twende kwa kwanza ule.
Haya.
Eh, shoga yangu niambie. Haya, poa, nakuja kufungulia. Sijui kama Tunda atakubali, maana Upi na yeye ndo hivyo, naye alikataa. Ngoja nijaribu bahati yangu nimshirikishe kama atakubali.
Mambo. Oh, mzima. Salama za kwako.
Salama, karibu.
Asante.
Karibu guys. Asante.
Uko poa?
Poa mwaya. Karibu muda sijakuona.
Nipo.
Karibu.
Hodi. Asante mwaya.
Karibu kae.
Asante. Oh, na siku nyingi mama.
Salama. Karibu sana mama.
Umeadimika.
Umeng'aa. Kweli umeng'aa.
Nimefubaa kama hivyo nasema nimeng'aa shoga yangu.
Ah, we, naona shemeji anatunza vizuri. Karibu nikuletee juisi, waini.
Niambie za kwenu. Shoga yangu. Kabla ya vyote hivyo utaniletea tu. Niambie kwanza, umeniletea nini hapa?
Shoga yangu. Kuna kitu kimenikaa hapa mimi.
Kitu gani tena hicho?
Hey, ni kuhusu shemeji yako. Nakaa nawaza mwenzako, moyo unauma.
Kafanyaje?
Sijui hata nianze nini. Nafikiria niko mwenyewe. Yaani shoga yangu, nimejaribu hata kushika simu yake nione hata message mwenzangu ya mwanamke, hakuna. Simu zake zikipigwa, mwanaume wangu anaacha hapo, napokea vizuri, hakuna tatizo lolote.
Kwani wewe unataka nini mwenzangu?
Shoga yangu, mimi naomba tu unisaidie kazi hii moja.
Kazi gani tena?
Nataka umtege, tumpime. Nini sasa?
Dada, umenichoka kiasi hicho.
Sijakuchoka shoga yangu.
Sasa maneno gani hayo?
Mimi rafiki yako, nisikize ninachokwambia.
Uko timamu kweli wewe?
Ndio kabisa.
Nahisi uko sawa.
Hamna shoga yangu wala hata.
Kweli umenipigia simu nije nyumbani kwako kuniambia vitu kama hivi?
Rafiki yangu, katika mtu ambaye nimemdownload kwenye ubongo wangu, naona ni wewe tu Maya, ni wewe tu unaweza kunisaidia hiyo kazi.
Ama kweli.
Najua huwezi shindwa mama, mimi rafiki yako, nisaidie.
Hapana, kwa kweli Kuna vitu vya kusaidiana unajua eh?
Hata hivyo unaweza.
Hapana, sina uhakika na kitu kama hicho.
Tunda tunda tunda, please, naomba. Hasa kwa kinakushinda nini? Nakuomba rafiki yangu, mbona kawaida tu, kawaida kumtega tu.
Kwa kweli ni mtihani shoga yangu, sijui kama nitaweza. Anyway, kwa kweli ngoja nitafikiria rafiki yangu. Siwezi kukupa tu jibu la moja kwa moja kwamba nitafanya, hapana.
Utafikiria nini? Sasa unafikiria nini jamani? Eti mama, unafikiria nini?
Hivi unajua kuna vitu vingine ni vya hatari.
Nisaidie mama. Ana shida, nisaidie. Hamna shida yoyote.
Haya, baadaye usije tukalaumiana lakini.
Tumpime tu huyo bwana. Ah, tumpime huyo bwana shoga yangu. Ametulia au hivyo tu?
Haya, okay sawa, nitajitahidi, nitakuja, nitafanya kama unavyohitaji.
Ah, shoga yangu, nitafurahi ukinisaidia. Nitafurahi sana.
Shemeji sio mkorofi lakini.
Wewe mjue shemeji yako na wewe.
Unaweza ukawa unamjua tu kwa kumuona mwenzako, lakini kwenye undani wake.
Haya, ana tatizo lolote. Kazi kwako mama.
Sawa, lakini
Ila wewe kuwa makini. Kuwa makini shoga yangu. Nini? Nini?
usijali.
Haya, nakuamini rafiki yangu.
Nitajitahidi. Ngoja basi mimi niende. Ila akikubali.
Wewe dada wewe. Wewe vipi?
Angalia.
Nakuamini bwana. Sije kawa naona mtaka kweli.
Hapana.
Wewe kuwa makini.
Nimesema tu mwenzangu, je akinitaka.
Kuwa makini. Nakuamini lakini.
Haya mpenzi.
Naamini jambo langu utafikiria vizuri.
Usijali. Wewe tena.
Haya mama.
Ah, basi nitoe.
Udugu wangu huyo. Karibu mama, karibu tena.
Asante. Asante baby.
Simu naye mbona hapokei? Aya Tunda. Mambo. Uko poa? Sasa sikia. Naondoka hapa, mimi natoka, kuna mahali naenda mara moja. Shemeji yako namwacha hapa nyumbani. Eh, bwana. Nataka uje mara moja hapa sasa kwa ajili ya ile kazi yetu, yupo. Ah, bwana, usiogope. Sawa, hamna shida. Ukiamua kukaa mpaka saa 5 5 hivi saa 6, by saa 8 nitakuwa nimesharudi. Nitakuwa nisharudi. Ah, poa.
Karibu.
Asante.
Karibu.
Ndio mpaka ndani.
Shemeji.
Haya, niambie.
Poa tu mambo.
Poa za wewe.
Salama tu.
Shemeji, misi?
Eh?
Uko poa?
Niko poa tu. Sijui wewe.
Ni jambo.
Niambie.
Mbona uko peke yako?
Shoga yako ametoka bwana. Mimi nilikuwa nimelala. Nashangaa tu naamka hivi simuoni. Kajua labda ameenda kwenye mambo yake.
Shemeji, nywele zako nzuri.
Eh?
Nywele zako nzuri.
Asante. Asante shemeji.
Niambie shemeji yangu.
Ah, mimi niko poa.
Kwa hiyo shemeji.
Ngoja bwana. Shemeji, hebu sogea huko.
Kwani kuna shida gani?
Kaa hapo, kaa hapo. Sogea hapo kwanza ukae.
Kwani hapo kuna shida gani?
Yaani wewe sogea tu kae hapo maana naona kama sikuelewi.
Shemeji, mbona hujawasha hata TV? Mbona hujawasha TV?
Kuna kazi hapo sana namalizia hapa.
Hebu ngoja mimi niwashe. Maana kumepoa. Ah. Unawasha kwa wapi? Shemeji, moto kwa wapi?
Sijajua sijui na changamoto gani. Shughuli yako ndo nafahamu.
Jamani. Kwa hiyo hamna.
Mwangalia vizuri. Shemeji, shemeji.
Naona sisioni. Shemeji, mbona sasa uko busy sana? Mbona uko busy sana?
Shemeji bwana, kuna kazi nilikuwa namalizia muhimu tu.
Chacha mwanangu.
Shemeji, shemeji vipi? Sukae hapa.
Wewe una shida gani?
Kaa hapa. Huku unafuata nini sasa? Wewe unadhania rafiki yako akija hapa hapa kaona tunafanya hivi vitu.
Hawezi kuja sasa hapa.
Sikiza. Njoo pita ukae. Shemeji.
Roho mbaya tu.
Sasa mbaya gani? Haya mambo sio mazuri. Wewe unajua kabisa wewe una urafiki na George. Alafu unakuja unaanza kunifanyia hivi vitu kwa maana yake nini? Hivi rafiki yako hebu niache.
Unajua shemeji.
Hivi rafiki yako akijua kama wewe unafanya huu upuuzi, unadhani atajisikiaje?
Hawezi kuja.
Hebu achana na mimi bwana. Wewe niambie tu kama kuna kitu kingine unakihitaji tofauti na mambo ya mapenzi, nikusaidie, lakini kuhusiana na mambo ya kumsaliti mimi siwezi kabisa kumsaliti George.
Ngoja sasa nikwambie. Wewe unasema wewe huwezi kumsaliti. Unajua anayofanya?
Hapana, sifahamu, na hata kama nikifahamu sidhani kama yatanisaidia kitu au yatanipunguzia kitu.
Sikiliza, acha kuwa mpumbavu. Yule ni rafiki yangu. Najua njia zake zote. Ana mabwana huko mtaani kibao. Kwanza hapa sasa hizi unajua kweli.
Hapana.
Ana mwanaume wake huyu. Ndio kamfuata. Sasa wewe kaa tu kusema tu mpenzi wangu, mpenzi wangu.
Hamna shida. Kama yeye amefuata mabwana zake huko nje, vinasti, wapuuzi, wapumbavu ambao hawana akili, lakini mimi mume wake niko hapa ndani. Kwa hiyo mimi muda wote nikimhitaji nitampigia simu atarudi.
Acha kuwa bwege. Wewe ukoje? Mwanaume gani wewe hata uelewi nini ninachokimaanisha?
Mimi naelewa unachokimaanisha ni ukahaba. Wewe unanitaka nini? Kwa hiyo umekuja kunifanyia mimi ubaya.
Kwa hiyo mimi kahaba.
Yaani wewe ni kahaba ambaye unataka kunifanyia. Yaani wewe unanifanyia ukahaba. Wewe sio kahaba shemeji yangu. Ila hivi vitendo unavyonifanyia leo hapa vimekaa yaani kikahaba kahaba.
Kwa hiyo ninavyokuambia kuhusu mkeo.
Mke wangu sasa kama yeye, kama wewe unafanya hivi na yeye anaenda kufanya huko sehemu nyingine upuuzi kama huu, si wote mtakuwa tu mnashirikiana katika tabia za kipuuzi. Lakini kwa the way jinsi ninavyomwamini mimi mke wangu na mimi mwenyewe ninavyojiheshimu, afanyie huko huko upuuzi wake nisijue.
Shemeji, hebu jiheshimu na mdomo wako. Kwa hiyo rahisi nimekuja hapa sijui nini nini.
Toka.
Ila wanaume wengine bwana.
Toka kwangu.
Naondoka kwani nang'ang'ania nini hapa?
Toka, ondoka.
Ila shemeji, samahani kama nitakuwa nimekukosea. Sawa.
Nakusikiliza.
Naomba nisamehe.
Kwani huwezi kuongea bila mikono?
Sawa. Nakupenda.
Shemeji, mimi nakuheshimu bwana. Mwisho wa siku tutaanza kuvunjiana heshima hapa. Nimeongea maneno umeanza kuhamaki hapa.
Sawa, nimekuelewa.
Ngoja bwana, ngoja bwana. Nini tena?
Kichwa kinaniuma, nasikia kizunguzungu, please.
Subiri ngoja bwana, hebu nyanyuka, nyanyuka, nyanyuka.
Hivi chumbani ni wapi? Unapumzika hata kidogo basi.
Achana na mambo chumbani.
Kichwa kinaniuma.
Achana na mambo chumbani, njoo njoo kae.
Basi naomba nikae hapa.
Sasa ngoja, ngoja, ngoja. Kichwa kinauma. Pole, pole. Pole Pole,